Wamesimama kwa maridadi kabisa wakisubiri kukamilika kwa taratibu hizi, lakini upande mwingine vikosi vya ulinzi na usalama vikiendelea kuimarisha ulinzi hapa ndani, hapa katika viunga vya ukumbi wa Bunge. Na kwa wakati huu basi, mtazamaji, tayari Mheshimiwa Rais Nyusi akiongozana na mwenyeji wake Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wako tayari kabisa katika lango la kuingia katika ukumbi wa Bunge, tayari kwa kuendelea na shughuli kwa mujibu wa ratiba. Lakini kikubwa ni Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji kulihutubia Bunge. Msafara ama ujumbe huo wa pande hizo mbili ndio unaingia ndani ya ukumbi wa Bunge kwa ajili ya kuendelea na shughuli hizi katika ziara hii ya Rais wa Msumbiji, huku baadhi ya vyombo vya habari vikiendelea na shughuli za kuchukua matukio ya hapa na pale, ambapo muda mfupi tu utapata basi kusikia kile ambacho kitakuwa kikiendelea ndani ya ukumbi wa Bunge. Ni muda mfupi tu mtazamaji wa Star TV na Star Bunge, tayari wanaendelea na ujumbe huo kwa ajili ya kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Ni baadhi tu ya taratibu namna ya kuingia ndizo ambazo zinaendelea wakati huu, ambapo dakika chache tu tayari atakuwa ndani ya ukumbi wa Bunge, huku nje ya ukumbi wa Bunge shughuli mbalimbali zikiendelea, wakiwepo waandishi wa habari wakiendelea na shughuli zao, halikadhalika baadhi ya watumishi wa Bunge na wenyewe pia wakiendelea kuweka mambo sawa, huku baadhi ya wageni wakiwamo viongozi mbalimbali wakiendelea kuingia kwa ajili ya kuja kushuhudia. Wakati hayo yanaendelea, ujumbe huo unakaribia kabisa, unakamilisha msafara ama unakamilisha baadhi ya taratibu tayari kwa kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Wakati hayo yakiendelea huko nje, ndani ya ukumbi wa Bunge bado wabunge wametulia kabisa, nikimaanisha wamekaa kwa utulivu wakisubiri ugeni huo utakapowasili ndani ya ukumbi wa Bunge. Mtazamaji, baadhi ya watumishi wa Bunge wanaendelea kuweka kila kitu sawasawa kama ambavyo wamejipanga, huku baadhi ya wabunge pia wakiendelea kuingia ndani na wengine wakibadilishana mawili matatu. Hayo yote ni katika shughuli hii maalumu ya mapokezi ya rais huyu wa Msumbiji, ambapo ataingia na kulihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wewe mtazamaji basi unapaswa kuendelea kuangalia, kutega masikio na macho yako ili kushuhudia kile ambacho kitazungumzwa ama kitahutubiwa na rais wa Msumbiji, ambapo viongozi pia wa serikali wamewaomba wananchi kuwa makini ama kutega macho na masikio kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo. Hayo yote ni ndani ya ukumbi wa Bunge, lakini nje ya ukumbi wa Bunge ama katika viunga vya Bunge bado baadhi ya shughuli zinaendelea, huku baadhi ya viongozi pamoja na wakazi wengine wa mkoa huu wakiendelea kuingia ndani kwa ajili ya kuja kushuhudia kile ambacho kitajiri katika hotuba ya Rais Nyusi. Vikosi vya ulinzi na usalama bado vimejipanga kwa umaridadi kabisa katika viunga hivi vya Bunge na tayari kabisa kwa kuingia mgeni Rais Nyusi akiwa na ujumbe wake. Wamejipanga hapa ni katika viunga vya Bunge tayari kabisa kwa kuelekea katika lango kuu la ukumbi wa Bunge. Lakini kwa wakati huu Anakagua kwanza gwaride. Rais Nyusi kwa wakati huu anakagua gwaride likiwa limesimama kwa utulivu kabisa hapo nje kabla ya kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Basi akiendelea hapo na gwaride ama vikosi hivyo vikiwa vimesimama kwa utulivu kabisa. Ni muda mfupi tu baada ya kumalizika basi kwa shughuli hiyo ndipo ataingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Na mimi mtazamaji, tunaendelea kuwa pamoja na unashuhudia kile ambacho kinaendelea, ambapo kwa wakati huu hivyo vikosi vikiwa vimesimama kwa utulivu, huku Rais Nyusi akipita na kukagua vikosi hivi. Ndo hiyo ndo shughuli ambayo inaendelea kwa wakati huu kabla ya kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Tayari anasimama wakati huu akijipanga sasa, akiwa na ujumbe wake pamoja na utaratibu uliopo kwa ajili ya kuja kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Hayo yote yanaendelea wakati ambapo baadhi ya vikosi vikiendelea na vikiwa vimesimama kwa utulivu, huku vikiendelea na utaratibu kwa ajili ya mapokezi hayo. Hayo ni baadhi tu yanayoendelea ndani ya ukumbi wa Bunge, na kama ambavyo nimekujuza awali mtazamaji, Mheshimiwa Rais Nyusi alianzia ziara hii huko mkoani Dar es Salaam, ambapo alikutana na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete na kufanya mazungumzo na shughuli mbalimbali za kikazi akiwa mkoani humo. Lakini pia alipata nafasi ya kukutana na baadhi ya wafanyabiashara, ambapo pia amezungumza mawili matatu muda kabla ya kufika hapa mkoani Dodoma.